السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea na darsa yetu ya Al-Arba'in an-Nawawi, tuko katika hadithi ya 5 leo inshallah. Naam. Bismillah.
الحديث الخامس عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت:
أم عبد الله.
أم عبد الله.
An Umm al-Mu'minin. Umm al-Mu'minin ni wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana Umm al-Mu'minin, katika lugha ya Kiarabu bi maana mama, al-mu'minin ni waumini. Kwa hivyo ikiletwa pamoja Umm al-Mu'minin, mama wa waumini. Na kwa nini ameitwa Aisha Umm al-Mu'minin? Kwa sababu ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ya kwamba wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mama zetu sisi sote, ummatu Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala eleza katika Qur'an, asema wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mama zenu, ummahatuhum. Fabinan ala hadha, hakuna mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam illa ni ummul mu'minin, mama zetu. Tukianza na Khadija ambaye ndio wa kwanza mpaka mwisho ambaye atakuwa ni Maimuna, wote walikuwa wameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake 11. Kando na hayo, kuna katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam 11, wale ambao waliomzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto ni wawili. Wa kwanza akiwa ni Khadija umm al-mu'minin radhiyallahu anha, Khadija binti Khuwailid, ambaye alikuwa ni mke wake wa kwanza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa akiwa na miaka 25, na Khadija umri wake ilikuwa ni miaka 40. Walikaa pamoja kwa miaka 25, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mke mwingine alipokuwa naye mpaka akamzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 50 akafa mke wake wa kwanza Ummul Mu'minin Khadija, na Khadija alikufa akiwa na miaka 65. Na Khadija ndo alimzalia watoto wengi, alimzalia watoto wa 6, wawili wa kiume na wanne wa kike. Wa kike tukianza na Zainab ambaye ndo alikuwa mkubwa, kisha Ruqayya, kisha Ummi Kulthum, kisha Fatima. Na hao watatu wa kwanza wote walimtangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa pia wamekufa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwazika wasichana wake, isipokuwa Ruqayya hakuwahi kumzika kwa sababu alikuwa ameenda katika vita vya Badr, akirudi amwambia Ruqayya ameaga. Kwa hivyo hawa ndo watoto wanne wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukianza na Zainab, kisha Ruqayya, kisha Ummi Kulthum, kisha wa mwisho Fatima, ambaye naye hakuishi muda mrefu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliishi kwa muda wa miezi 6 peke yake, kwa muda wa miezi 6, kisha akakutana na babake peponi, kama alivyomueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza katika familia yangu kukutana na mimi baada ya kufa. Tayib. Na watoto wa kiume aliyezaliwa na Khadija ni Al-Qasim, kisha wa pili ni Abdullah. Kuna Abdullah hujulikana kama Abdullah At-Tahir, alizaliwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchaguliwa kuwa mtume, na Abdullah na Al-Qasim pia wakafa. Na mke wa pili ambaye alimzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Maria Al-Qibtiyya, ambaye ni mwanamke kutoka Masr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizawadiwa kama mtumwa, as a slave girl. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua, na yeye ndo aliyemzalia kijana anayejulikana kama Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Leo Mwenyezi Mungu amenitunuku mtoto na huyu mtoto nitamtolea jina la babangu Ibrahim. Akatolewa Ibrahim, na Ibrahim hakufika hata hakuweza kufika miaka miwili, naye pia akafa. Kwa hivyo katika wake zake Mtume SAW salam, ummahatul mu'minin ni wawili peke yake ndo waliomzalia, na wote walikufa baada ya Mtume SAW salam isipokuwa wawili. Khadija alikufa baada ya Mtume SAW salam, na wa pili Zainab binti Khuzaima alipoolewa katika mwaka wa 3 wa Hijra, aliishi na Mtume SAW salam miezi mitatu peke yake, kisha akafa, Mtume akamzika. Baadhi ya ulama walisema alikaa naye kwa muda miezi 8. Kwa hivyo hao wote ni ummahatul mu'minin, hao wote ni ummahatul mu'minin, tukianza na Khadija, kisha baada ya Khadija kaolewa Sauda, baada ya Sauda kaolewa Aisha, baada ya Aisha kaolewa Hafsa, baada ya Hafsa kaolewa Zainab, kisha kuna Ummi Salama, kisha kuna Ummu Habiba, kisha kuna Safia ambaye alikuwa ni Myahudi, kisha kuna Juwairia ambaye pia alikuwa ni Myahudi, kisha kuna Maimuna. Maimuna na Zainab binti Khuzaima ambaye alikufa baada ya miezi mitatu Mtume SAW sallam kumwoa, walikuwa ni mandugu kwa mama. Kisha baada ya hapo ikawa Maria al-Qibtiyya ambaye kutoka Masr. Kwa hivyo hao ndo wake zake Mtume SAW sallam 10 na naam ni hawa. Ummu Habib, tuanze tena. Khadija, kisha Sauda binti Zam'a, kisha baada yake ikawa ni Aisha as-Siddiqa binti Siddiq, kisha baada yake ikawa ni Hafsa binti Umar bin Khattab, kisha ikawa Zainab binti Khuzaima, kisha ikawa Ummi Salama, kisha ikawa Ummi Habiba, kisha ikawa Juwairia, kisha ikawa Safia. Kuna wawili nimesahau. Maria al-Qibtiyya, kuna mmoja Maimuna. Aya, naam, Maimuna. Maimuna na Zainab walikuwa ni mandugu kwa mama, lakini Mtume SAW sallam hakuoa wakiwa pamoja. Alipokufa Zainab, baadaye akaja akamuoa Maimuna, madada wawili kwa mama. Kwa hivyo hawa ndo wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wote wanajulikana kama ummahatul mu'minin. Ummahatul mu'minin, mama ya waumini, ni mama zetu wote. Kila mu'min mamake, kando na mamake ana mama mwingine. Mama mwingine ni nani? Ni ummahatul mu'minin, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. An ummil mu'minin Ummi Abdillah, mamake Abdullah, Aisha radhiyallahu anha. Kwa nini Aisha radhiyallahu anha ameitwa Ummi Abdillah na hana mtoto? Hana mtoto. Baadhi ya riwaya husemekana Aisha alibeba mimba kisha ile mimba ikaharibika, husemekana, lakini hakuna hadith sahih, lakini baadhi ya sababu ulama wametaja. Jambo lingine, kwa nini kuitwa Ummu Abdillah? Kisa ambaye ni sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra katika mji wa Makka, kutoka mji wa Makka mpaka mji wa Madina, walikutana pamoja na masahaba Muhajirin, na kule walikutana na Mayahudi, na Mayahudi wakawa wanawasema vibaya Muhajirin, wakiwaambia kwamba hamtawahi kupata watoto, na Muhajirin wakaanza kupata wasiwasi. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akawaruzuku mtoto. Mtoto wa kwanza Muhajirin aliyezaliwa ni Abdullah ibn Zubair. That's why Abdullah ibn Zubair kuzaliwa kwake ilikuwa ni furaha kwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu Mayahudi walikuwa waliambiwa walipokuja Madina, na wao Mayahudi wanajulikana kwa uchawi na mambo mengine, wakawa sasa wakiwaambia Muhajirin hamtawahi kupata watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mtoto wa kwanza Muhajirin kuzaliwa ni Az-Zubair ibn Awam, mtoto wake ambaye ni Abdullah, na Asma binti Abi Bakr. Sasa Asma na Aisha ni mandugu. Asma na Aisha ni mandugu. Na Asma na mume wake ni Az-Zubair ibn Awam ambaye ni mmoja katika ashara al-mubashirina bil janna. Walipopata mtoto wakamwita Abdullah. Sasa Zubair alipozaliwa kijana huyu akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kufanyiwa kitu inayojulikana kama tahnik. Tahnik ni nini? Tahnik ni mtoto anapotoka katika tumbo ya mama, ni katika sunna, kabla hajapewa maziwa, kabla hajapewa lolote, kitu cha kwanza ni hupewa kitu tamu, ima tende iliyolainishwa ama asali ikatiwa kwa kidole akatiliwa ndani ya mdomo. Sasa Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu alipoletwa kwa Mtume sallam, Mtume sallam akachukua tende akaimumunya na kuifanya iwe very soft kupitia mate yake yenye baraka sallallahu alaihi wasallam, akaitoa na kumlisha Abdullah ibn Zubair. Na alipoletwa aliletwa katika nyumba ya Aisha radhiyallahu anha. Na Aisha radhiyallahu anha alipokuwa pamoja na Mtume sallam akamwambia, huyu aitwa Abdullah na wewe utaitwa Ummu Abdullah kupitia huyu mtoto. Nafikiri imeeleweka sababu. Imeeleweka sababu kwa sababu ni mtoto wa dadake Asma binti Abi Bakr As-Siddiq. Pia sababu nyingine ulama wamesema kando na kwa nini kuitwa Ummu Abdullah, si lazima mtu awe na mtoto. Na kwa nini alichagua Abdullah? Ulama wakasema kwa sababu jina mbili zaidi ambayo Allah yuwapenda, katika jina mbili ambayo Allah yuwapenda zaidi ni Abdullah na Abdurrahman. Abdullah na Abdurrahman. Kwa hivyo katika majina mazuri ni Abdullahi na Abdurrahman. Mwenyezi Mungu akikupatia watoto katika jina mbili ambazo Allah yuwapenda zaidi ni Abdullahi na Abdurrahman. Mwenyezi Mungu atupatie watoto wa khairi inshallah. Barakallahu fik. Ummi Abdullah. Kwa hivyo hizo ndo sababu tatu. Sababu ya kwanza ni kwamba alipata mimba ikaharibika, ni baadhi ya aqwali ya ulama, lakini sijaona mpaka sasa hadith sahih. Sababu ya pili ambayo ndio yenye nguvu, kwa sababu mtoto wa dada yake aitwa Abdullah ibn Zubair, Mtume sasa akamwambia na wewe pia utaitwa Ummi Abdullah. Sababu ya tatu, kwa nini alichagua Abdullah wala hakuchagua jina nyingine? Kwa sababu Abdullah na Abdurrahman ndio jina mbili ambazo Allah yupenda zaidi. An ummi almu'minin Ummi Abdullah Aisha radhiyallahu anha. Aisha radhiyallahu anha ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na katika mambo ambayo tutakana tujue juu ya Aisha ni mambo kadhaa. Aisha radhiyallahu anha ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa kipendo zaidi, na katika wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndo alikuwa ni mdogo zaidi, na yeye ndo aliolewa akiwa mdogo zaidi, na aliolewa akiwa bikra. Wake wengine wote 10 waliolewa kama washaachwa, ima waume zao walikuwa wamekufa au walikuwa wamepewa talaka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwastiri. Ikhwani fillah, ilikuwaje Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuoa Aisha? Aisha radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, urituki fil manami thalatha layali, nilioneshwa, nilikuona katika ndoto yangu, nikaoneshwa katika ndoto yangu nikiwa na wewe pamoja na Jibril mara tatu. I dreamt of you. Na sisi twajua kwamba ndoto ya mitume ni wahi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, urituki fil manami thalatha layali, mara tatu, three instances, usiku tatu tofauti nilikuona katika ndoto yangu. Jaani biki almalak, malaika alinijia. Katika hadithi hii haijatajwa kama ni Jibril. Asema fi sarqatin min harir, ikiwa uko umewekwa katika nguo ambayo ni harir. Harir ni silk, katika most expensive material ya nguo, si cotton wala ni silk. Fayaqulu hadhihi imra'atu, kisha alikuwa akiniambia yule malaika, huyu atakuja kuwa mke wako. Qala, na mimi sijajua ni nani. Faakshifu an wajhik, nakaa nakuwa ni mwenye kubeba nguo nione uso wa nani huyu. Fa idha anta hiya, nikifungua tu usiku wa kwanza naambia huyu atakuja kwa mke wako, nikifungua naona ni sura yako. Usiku wa pili na kuona ni, usiku wa tatu nikitoa nguo katika uso na kuona ni.
Faaqul, kisha Mtume sallam asema in yaku hadha min indillahi yumdhi, ikiwa hii ni kutoka Mwenyezi Mungu basi ishapita, ishapita. Kisha Jibril alayhi salam akamjia katika hadithi nyingine ikabainisha kwamba yule malaika alikuwa ni Jibril alayhi salam. Katika riwaya nyingine fi Tirmidhi asema Mtume sallallahu alayhi wasallam anna Jibril alayhi salam jaa bisuratiha fi khirqatin harir khadra, katika nguo iliyokuwa green ya silk ya kijani, ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hadithi hii ya Tirmidhi iko na faida zaidi. Ya kwanza aliambia kwamba huwa atakuja kwa mke wako. La pili, hapa Jibril amwambia hadhihi zawjatuka fi dunya wal akhirah, huu ni mke wako duniani na mke wako al-akhirah. Kwa hivyo jambo la kwanza tujue Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha ni mke wa mtume duniani na ni mke wa mtume katika al-akhirah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alioneshwa katika ndoto mara tatu. Katika maumbile yake, katika wanawake wasichana ambao walikuwa ni warembo katika wake zake mtume, she was one of the most beautiful if not the most beautiful. Yeye ndo alikuwa ndo mrembo zaidi, alikuwa ni mrefu, jamila, alikuwa ni mrembo mwenye sura nzuri ya kuvutia, baidha, alikuwa ndo mweupe zaidi. Taib, kuna nukta muhimu nataka kutaja juu ya uweupe. Urembo na uweupe si lazima ziwe pamoja. Saa zingine mtu anaweza kuwa ni mweupe lakini hana sura ya kuvutia. Kwa hivyo mwanzo kabisa ni kwamba amekusanya mambo mawili. Alikuwa na maumbile mazuri, uso wa kuvutia, kisha baadaye ndo akapata rangi juu ambayo labda wakati huo Waarabu katika bia yao watu walikuwa wote ni weupe. Kwa hivyo akawa yeye ndo mweupe zaidi. Lidha ikawa kwa ajili hiyo Aisha radhiallahu anha alikuwa akiitwa Al-Humaira, Al-Humaira, na ndo mke wa pekee Mtume sallam aliolewa akiwa ni bikra, ambaye alikuwa hajaachika kabla hapo, yeye pekee yake, wengine wote walikuwa washaolewa. Mtume sallam alikuwa akimpenda sana, na Amr ibn As radhiallahu anha siku moja alikuja kwa Mtume sallam, alipokuwa akimwona kila anapokutana na Mtume sallam, Amr yaona kwamba Mtume yafurahi. Yani mathalan ikiwa amekaa msikitini, Amr ameingia, Mtume akimwona Amr ibn As, akimwona tu Mtume yafurahi. Sasa Amr ibn As akaona kwamba hakuna anayependwa duniani kama yeye. Akaja kwa Mtume sallam akauliza, ya Rasulullah, ayu nas ahabba ilaik, nataka kujua duniani wampenda nani sana. Mtume sallam akasema nampenda Aisha. Akauliza akasema, la famina rijal, katika wanaume nani ndo namba 1 unavyompenda? Kwa sababu yeye alijijazia na akaona kwamba hakuna anayependwa kama yeye, namna Mtume anavyofurahi anapomwona. Mtume sallam akamwambia abuha, babake Abu Bakar as-Siddiq. Kisha baadaye akauliza nani baada yake, Mtume akataja, akataja, akasema tafadhali singeuliza, laitani lam asal. Kwa hivyo hakuna ilikuwa kipendwa kama Aisha radhiallahu anha. Na katika masahaba al-Imam al-Dhahabi rahimahullah anapomzungumzia juu ya Aisha radhiallahu anha asema kana alayhi salam, alikuwa Mtume sallam alikuwa akimpenda, yuhibbuha. Na katika ummatu Muhammad baada Khadija hakuna mwanamke bora kama yeye. Na katika hadith masahaba ridwanullahi alaihim walifahamu kwamba Aisha yuwapendwa kiasi cha kuwa walipokuwa kituma zawadi ama chakula ama nini, walikuwa wakingojea Mtume sallam yuko katika nyumba ya nani? Yuko katika nyumba ya Hafsa, anasema usipeleke, ngoja. Mtume sallam yuko katika nyumba ya nani? Yuko katika nyumba ya Sauda, msipeleke. Leo yuko katika nyumba nani? Nyumba ya Aisha, kila mtu yapeleka zawadi huko. Sasa wake zake Mtume sallam wakawa ni wenye kutatizika.
Ummi Salama radhiyallahu anha, wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam wakaja kwa Ummi Salama, kwa sababu katika Ummi Salama alikuwa katika wake ambao wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakubwa kidogo, ambao walikuwa na utu uzima na alikuwa na mtoto yeye katika ndoa yake ya Abu Salama. Sasa wakaja wakamwambia, inna nasa yataharrauna bihadayahum yawma Aisha. Wale wake zake Mtume akasema, hebu wamwambia, wakakutana meeting, wakazungumza, wakamwambia Ummi Salama, we huoni watu wakituma zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatuma siku ya Aisha, kwa hivyo zawadi zote zinaenda kwa Aisha. Wa inna nuridu alkhair kama turidu Aisha, na sisi tunataka hiyo khairi kama vile Aisha anavyopata. Faquli li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ya'muru an-nas an yahdu lahu aynama kan, mwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie waumini, ikiwa mtaniletea zawadi msinichongee na wake zangu, mulete siku yoyote nikiwa na wake wengine, msichague siku ya Aisha peke yake. Ummi Salama akaenda akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi wake zako lazima pia sisi tuletewe zawadi. Zawadi watu wakituma, wewe umefanya uadilifu uliokuwa katika mifuko yako, katika kila kitu umefanya, lakini watu wengine wanapotuma zawadi pia wao wafanye uadilifu, wasitume siku ambao uko katika Aisha, watume katika wake wengine pia. Siku moja tumiwe Sauda, siku ukiwa na Hafsa pia zawadi iletwe, lazima. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumjibu, falam yarud alaiha. Faadat athaniya, akaeleza mara ya pili, Mtume alinyamaza, hakumjibu. Akaeleza tena mara ya tatu, Mtume hakunyamaza, akaambia ya Ummi Salama la tuudhini fi Aisha, Ummi Salama usiniudhi kwa mke wangu Aisha, ati niwaambie waumini, waumini wana khiari, siku akichagua ni wao, mimi upande wangu nitafanya uadilifu, lakini ikiwa mtu atatuma zawadi siku niko na Aisha, that's not under my control. Kwa hivyo msiniudhi na Aisha mkanitetanisha na mke wangu. Fa innahu wallahi, naapa kwa jina ya Allah, ma nazala alayya alwahyu wa ana fi lihafi imra'atin minkunna ghayraha, nawapia kwa jina ya Allah, mimi haijawahi kutokezea niko na mke wangu tuko chini ya bedsheet moja, wahi ikanishukia chini ya bedsheet yangu nikiwa pamoja na mke wangu isipokuwa Aisha. Mimi nikiwa chini ya nguo bedsheet ama blanketi, nimejifunika bedsheet moja pamoja na mke wangu, nyote tukilala tujifunika na nguo moja, lakini wahi haijawahi kushuka ila niko katika wake zangu wengine ikiwa niko chini ya nguo na mke wangu isipokuwa Aisha. Kwa hivyo msiniudhi, Allah mwenyewe ndo amemchagua Aisha, yeye mwenyewe hakusema, na sitaki kuwaudhi watu, na sitaki nimkoseshe Aisha khairi ikiwa waumini wao wenyewe ndo wamechagua. Upande wangu nitafanya haki na uadilifu, lakini upande wa watu, watu wana khiari wafanye watakavyo. Kama bahati ni ya Aisha, ni ya Aisha. Hawakutosheka wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawakutosheka. Wakamwita Fatima binti Rasulillah, wakamwita Fatima binti Rasulillah. Hii yote naeleza kueleza namna Mtume alivyokuwa akimpenda Aisha radhiallahu anha. Wakamwita Fatima, wakaambia babako Mtume sallallahu alayhi wasallam, hebu zungumza naye, zungumza naye. Na Fatima na Aisha, Fatima alikuwa ni mkubwa, na Aisha radhiallahu anha katika wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndo mdogo kabisa. Na kuna siku moja, wajua, sijui kama nafikiri labda mshasikia, saa zingine baba anapooa mke mdogo, watoto wa kike wa mke wa kwanza kidogo huleta shida, na saa zingine huleta sitofahamu, saa zingine kuna mkwaruzano. But Mtume sallam alikuwa sawa, anambia huu ni mke wangu, huu ni mke wangu, niheshimu. Ikiwa wanipenda uniheshimu, lazima umpende na umheshimu. Na kuanzia siku hiyo Aisha, Fatima na Aisha kulikuwa hakuna mkwaruzano, japokuwa ni mke wa Mtume sallam, Ni mdogo wake yeye Fatima ambaye binti ya Mtume ndo mkubwa kiumri, lakini alikuwa na adabu zake toka Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia hivyo. Kisha Fatima wakamtuma akamwambia, mwambie babako zawadi zikija, waambie Waislamu waumini wakusudie pia nyumba zetu. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ayya bunayya ala tuhibbin ma uhib, akamwambia binti yangu, mi uamuzi wangu ni hivyo ndo nilivyopenda, na siwezi kuambia watu walete zawadi yao nikiwa mtu fulani. Mtu amekuletea zawadi utapokea popote atakapokupatia. Ala tuhibbin ma uhib, kwani hupendi ninavyopenda ama hupendi uamuzi wangu? Qalat bala. Fatima akasema bila shaka mimi napenda ulivyoamua, nimekusupport. Akaenda akaeleza wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemrudisha Fatima. Fatima akaambia wake zake Mtume, angalieni, Mtume sallallahu alaihi wasallam hana control, ni watu. Kwa hivyo msimharibie Aisha mambo yake. Akaambia, wakamwambia irji ilayhi, nenda umrudie, mwambie tena. Wajua wanawake they are very persistent. Sasa ikiwa hivi ndo wake zake Mtume, sisi tutakuwa wapi? Faabata, ambia la, siwezi kumrudia tena. Laiti ingeisha hapo. Wakamwita Zainab binti Jahsh. Naam, huu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimemsahau, ni Zainab binti Jahsh, kwa sababu Zainab ni wawili. Alan, cause I was missing something, sikujua ni nini. Zainab radhiallahu anha ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia. Kwa hivyo tumejua ni wake 11. Tuanze tena. Khadija, Sauda, baada Sauda akaolewa Aisha, baada Aisha akaolewa Hafsa, kisha baadaye akaja Zainab binti Khuzaima, kisha Ummi Salama, Ummi Habiba, Zainab binti Jahsh, Juwairia, Safia, Maimuna. Sasa Zainab ni mwingine, alafu wake 11, alafu ziada ambaye ilikuwa ni mtumwa ni Maria al-Qibtiyya. Maria al-Qibtiyya. Angalia hikma ya Mwenyezi Mungu, wake zake wote aliokuwa naye pamoja hawakuzaa, kwa sababu Khadija alimuoa peke yake akafa akamzika, kisha baadaye ndo akaoa zaidi ya mke mmoja. Alipooa wote hawa wake zake walikuwa hawajapata watoto, isipokuwa Maria al-Qibtiyya ambaye alikuwa ni mtumwa, slave girl. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, Mwenyezi Mungu mpatia fadhila anayetaka. Kwa hivyo akamtuma Zainab binti Jahsh, na kisa Zainab binti Jahsh tutakuja tuitaje katika sira. Lakini Mtume sallam akamwambia Zainab, inna nisaaka yunshidnaka Allah al-adl fi ibnati Abi Quhafa. Sasa wakaja na lugha kali, akaambia wake zako wataka ufanye uadilifu, wataka haki zao, wataka haki zao. Fatarawadat hiya wa Aisha, basi ikawa kuna mvutano baina yeye na Aisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, innaha ibnata Abi Bakr, huyu si kama nyinyi, huyu ni mtoto wa Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Wa innahu kana la yad'u laha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea Aisha apate subra kwa mitihani aliyokuwa akipata kutoka wake wenzake, akamwambia Allahumma ighfir li Aisha binti Abi Bakr maghfiratan wajiba dhahiratan wa batina. Sasa makosa si yake, akawa yamwombea Mwenyezi Mungu amsamehe. Wakana yusmi'u abuha, na babake saa zingine alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitia dua mbele ya babake Abu Bakar radhiyallahu anhu, na Abu Bakar alikuwa akifurahi sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kuwa na Aisha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akipata mali, akipata ile nafaka, kila mmoja kupelekewa nyumba yake, ration na nini, alikuwa akigawanya sawa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ya Rab, hii ni kitu namiliki, nimefanya sawa, lakini kuna kitu ambaye mimi similiki, wewe ndo unamiliki. Ni kitu gani ambaye mtume hamiliki? Ni Allah ambaye yamiliki peke yake. Ni mapenzi na roho, ni mapenzi na roho. Hii nimeshindwa, Kwa sababu haiko kwa mikono yangu, kwa mikono yako, lakini yaliyokuwa katika mikono yangu nimefanya usawa. Na Mtume sallam katika maradhi yake, na hii ni katika hikma, ni kwamba mtu anapokuwa mgonjwa husaidia anapokuwa na watu ambao anaowapenda. It makes it easy for katika maradhi. Na Mtume sallam alipozidiwa kabla kufa sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiwa katika nyumba Hafsa asema aina ana ghadan, jana kesho mimi nitakuwa katika nyumba ya nani? Aambia kesho nyumba ya Hafsa. Akifika Hafsa, kesho niko katika nyumba ya nani? Akiwa mgonjwa yuabebwa hivyo hivyo. Mwisho wake zake Mtume sallam wakasema, maadamu Mtume yumpenda Aisha, wacha akae kwa Aisha. Wote wakakubaliana, wakasema akae kwa Aisha, kuanzia Sauda mpaka Sauda, Hafsa, Zainab binti Jahsh, Ummi Salama, Ummi Habiba, Maimuna, Juwairia, Safia, wote hawa walikubaliana wakasema, kwa sababu Mtume sallam kabla kufa kwake alikuwa na wake 9 kwa pamoja, wawili walitangulia, but mwisho wa umri wake before he died alikuwa na wake 9 kwa wakati mmoja. So Mtume sallam akamwambia Mtume sallam, masahaba afwan, wake zake Mtume sallam wakakubaliana wakasema abakie katika nyumba ya Aisha. Ndio maana Mtume sallam alikufa katika nyumba ya Aisha. Na katika kisa Mtume sallam na Aisha siku moja walishindana kukimbia. Asema kharajtu ma'a nabii sallam fi ba'dhi asfari, nilisafiri pamoja na Mtume sallam katika baadhi ya safari. Wa ana jari, asema bado nilikuwa mdogo mdogo wakati huo, mwili wangu mwembamba. Lam ahmil al-lahm wa lam abdan, nilikuwa bado sijabeba mwili wala sijanenepa, kumaanisha baada hapo alipata mwili. Kisha Mtume sallam akamwambia jeshi, taqaddamu, tangulieni. Thumma qala li ta'ali hatta usabiquki. Mtume sallam akamwambia haya. Jeshi lilipoenda akabaki yeye na Aisha nyuma, kwa sababu Mtume sallam alipokuwa akienda jihad alikuwa akichukua mmoja katika wake zake, afanya kura akifanya ile kura jina itakayoangukia ndio yomchukua. Sasa safari hii ikawa jeshi jina limemwangukia Aisha, akamwambia jeshi tangulia. Jeshi lilipotangulia yeye na Aisha wakabakia nyuma. Kisha akamwambia taali hata usabiquka, akamwambia njoo tushindane kukimbia, mimi na wewe nani ya kwanza? Qala fasabaqtahu, asema nikamshinda kwa sababu nilikuwa bado mdogo sijapata mwili. Qala fasakata anni, Mtume akanyamaza, hakumwambia kitu. Maadamu nimemshinda sikumwambia kitu, hakuniambia kitu. Qala hatta idha hamalta al-lahm wa badantu wa nasit, asema ikapita miaka, ilikuwa sasa nimeanza kupata mwili nikanenepa kidogo. Qala kharajtu ma'ahu fi ba'dhi asfari, tukaenda katika safari mimi sasa katika jihad. Safari hiyo jina ikaniangukia mimi kwa bahati, baada muda siku nyingine ikamwangukia fulani fulani, kisha baada muda jina kichagua kura ikaniangukia mimi. Basi Mtume sallam akaambia jeshi taqaddamu, akaambia asema nilikuwa nishapata mwili, imepita miaka, hata ile kushindana mbio miaka kadhaa ilinitoka nilipomshinda. Akaambia taqaddamu, akaambia tangulieni. Qala ta'ali hata usabiquki, akaambia njoo tushindane katika mbio. Qala fasabaqtu, nikashindana mbio na yeye. Qala fasabaqani, safari hii akanishinda yeye. Faja'ala yadhhak, Mtume akawa yuacheka sallallahu alayhi wasallam, wa yaqul hadhi bitilka, kumbuka siku zile ulinishinda, leo nimekulipiza, sallallahu alayhi wasallam. Tuanze kukimbia na wake zetu tukitoka hapa, lakini tutaenda wapi hapa tukimbie nao? Twendeni Karura Forest tukimbie na wake zetu. Tayib, katika mambo ambayo Mtume sallam ilimkhafifishia maradhi ya mauti, na Mtume sallam alikuwa katika sakaratul maut, na katika sakaratul maut akapata habari nzuri akiona Aisha, akamwambia Aisha, innahu la yuhawwanu alayya almaut anni urituka zawjati fil janna. Mtume sallam asema inanipatia furaha, inanipa furaha, kando na furaha na inanikhafifishia mauti, uchungu wa mauti Mauti uchungu wake ni kubwa sana, lakini ile furaha iliyokuwa ndani ya roho yangu inanihafifishia mauti. Furaha yenyewe ni nini? Nimeambiwa utakuwa mke wangu katika janna. Kwa hivyo ilimkhafifishia maradhi, ilimkhafifishia maradhi ya mauti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, Aisha radhiallahu anha hakuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwanamke aliyekuwa na ilmu katika ummatu Muhammad kama Aisha radhiallahu anha. Asema Imam Zuhri, law jumia ilmu Aisha, law ilmu ya Aisha itakusanywa iweke sehemu moja, wa jumia ilmu jamia azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam wa jamia nisa, na ilmu ya wake zake Mtume na wanawake wote wa sahaba iweke sehemu moja, kana ilmu Aisha akbar, ilmu ya Aisha ingekuwa ni kubwa zaidi, ilmu ya Aisha ingekuwa ni kubwa zaidi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa katika nyumba ya Aisha na alizikwa katika nyumba ya Aisha na alikufa akiwa yuko katika kifua cha Aisha. Haya ni katika mambo ambayo Allah amemtakia Aisha radhiallahu anha. Mtume sallam alipokuwa yuafa na maradhi imemzidi, alimchukua Mtume sallam akamweka kwa kifua chake, yamshika hivi, akimshika Mtume sallam kuanzia alfajiri mpaka kabla wakati wa dhuha, yamshika hivi, yamshika hivi. Hasa katika hali ya kumshika Mtume sallam katika kifua chake akiwa amebeba. Na nafikiri mwafahamu, mtu akiwa mgonjwa unakuja unakaa next to him, alafu unambeba, alafu ile kichwa unaweka kwa kifua chake, inamtuliza sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume akiwa katika hali hiyo, mauti, uchungu, roho inatoka, akafurahi alipoambiwa huyu Aisha ambayo yakushika hivyo atakuwa pamoja naye katika janna. Sasa ile uchungu wa maradhi ikapungua kwa sababu ya furaha. Na Jibril alayhi salam alishuka katika sura yake vile alivyo katika nyumba ya Aisha. Jibril alikuja katika nyumba ya Aisha, na Mtume sallam alimuoa Aisha akiwa mdogo. Mtume sallam alimuoa Aisha akiwa bikra. Mtume sallam alikufa ikiwa kichwa chake iko katika kifua cha Aisha. Alizikwa Mtume sallam katika nyumba ya Aisha, kwa sababu masahaba waliposhangaa wakasema tumzike wapi? Abubakar radhiallahu anhu akasema nilimsikia Mtume sallam akisema mitume wa Mwenyezi Mungu wanazikwa sehemu wanapokufia. Tayib, na kando na hayo, Jibril alayhi salam, wahi ilikuja kwa Mtume sallam ikiwa yuko chini ya blanketi yeye na Mtume peke yake, na haijawahi kutokezea kwa Mtume sallallahu kwa mke wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, tuweza kukaa mpaka kesho tukamwangazia Aisha radhiallahu anha, lakini kuna nukta moja muhimu kuhusiana na Aisha, au nukta mbili. Nukta ya kwanza, kuna kisa iliyotokezea zama za Umm al-Mu'minin Aisha radhiallahu anha, na kisa yenyewe watu Mashia huitia moto na kuieneza. Na kuna wakati Aisha munafiqin walipomuona Mtume sallam yompenda Aisha, kwa sababu kila saa wanajaribu kumpiga vita Mtume wameshindwa. Kwa hivyo katika njia ya kumpiga vita wakaja kumpiga vita Aisha radhiallahu anha ili kumudhi nani? Vita vao na Aisha si kwa ajili ya Aisha, vita vao wa Aisha ni ili kumpiga vita indirectly, kumpiga vita nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakaja wakasema Aisha amepata kijana mdogo, Aisha amepata kijana mdogo na amezini naye, hakutaka mtu mzima ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyadhu billah. Na habari hiyo ikaenea Madina, na kisa yenyewe ni maarufu. Aisha radhiallahu anha alikuwa ameenda safari jihad pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na juu ya ngamia kuna kitu julikana kama khawdaj, kama tent. Na Aisha asema nilikuwa hafifu, mimi nilikuwa mwembamba. Sasa masahaba wakaja wakaibeba wakaiweka juu ya ngamia wakifikiri mimi niko ndani, na mimi siko, kwa sababu usiku nilienda nikafanya haja zangu, kisha katika haja zangu ikawa sasa ile mkufu, ile chain yangu imeanguka, mkufu wangu. Sasa baadaye niliposhika shika shingo nikakosa mkufu wangu, nikakimbia. Nilipokimbia kuitafuta kuitafuta, nikirudi jeshi imeenda. Nikakaa chini, nikikaa nikaiona mkufu wangu pale, Sehemu ya ngamia yangu ilipoinuka, nikachukua nikavaa, nikangojea. Kuna sahabi mmoja mdogo ambaye alikuwa na usingizi mzito. Kuna watu wengine wakilala hawajui kuamka haraka. Sasa huu sahabi alikuwa na usingizi mzito. So Mtume sana akaambia, wewe hakuna shida, wewe bakia nyuma, alafu angalia kama kuna vitu watu wamesahau ama mtu amesahaulika uje naye. So Mtume sallam akampatia suluhisho kwa hiyo usingizi wake, hakuna shida, lala, kisha baadaye watu wakitangulia, wewe njoo nyuma yetu. Hakumwambia wewe ni lezi, wewe ni hivi, kwa sababu watu wameumbwa tofauti, watu wameumbwa tofauti. Basi alipokuja akamwona Aisha radhiallahu anha amekaa chini, akashtuka, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wala hakuzidisha katika hiyo. Akashuka akampandisha ngamia yake kipandio, kisha akampeleka, wala hakumwangalia wala hakuzungumza naye, hakusema zaidi ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alipompandisha wakawa anaelekea Madina. Wakiingia Madina, jeshi imeingia, anaingia yeye na Aisha peke yake. Munafiqinu fawajadu bughyatahum, munafiqin wakapata walichokuwa kitafuta, wakasema mwaona Aisha ameenda amebakia nyuma, huku kijana ameenda kufanya shughuli zao, Mtume ni mtu mzima. Yani mambo mingi ikaenea katika Madina mwezi mzima, na ikawa ni mtihani mkubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Jibril hashuki kueleza what happened, na Jibril haizi kushuka ila kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril akishuka yashuka na maneno mengine, hashuki mambo kuhusiana na yale ndoa. Ikamzidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha akaanza kuwa mgonjwa. Alipokuwa mgonjwa, akaona Mtume hana huruma na yeye kama zamani, hana huruma na yeye kama zamani. Sasa habari ikaenea Madina, kila mtu Madina yuwajua isipokuwa yeye. It was a very hard time kwa Abu Bakar na mke wake, very hard time for Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa wakati mzito sana. Maashara almuslimin, ikawa hali ni hivyo, na Aisha akaona amekuwa mgonjwa na hajui kwa nini Mtume amembadilikia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akawauliza Ali, je, yaweza kutokezea? Akaambia hatujui kwake ila khair. Akauliza wake zake Mtume, na Zainab binti Jahsh ndo alikuwa ndo mrembo kidogo, yafanya competition na nani? Aisha. So Zainab binti Jahsh alipoenda kwa Mtume sana, asema Zainab, Mwenyezi Mungu akanisaidia, wivu wangu haikunichukua, kwa sababu nilikuwa nina wivu na Aisha, nilikuwa niko sambamba na yeye competition, lakini Mwenyezi Mungu alinihifadhi. Nikamwambia ya Rasulullah, sidhani Aisha iweze kufanya hivyo. Akaja akauliza wale wafanyakazi, is this possible? Kwa sababu kitu nzito sana. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamchukua Aisha. Aisha akasema, Rasulullah, kwa amekuwa mgonjwa na aona ile huruma si kama kawaida. Akaambia basi wacha niende kwa mamangu, mamangu akaniuguze. Basi mtu akampa ruhusa akaenda. Na hii ni faida. Saa zingine mke wako maumivu ikiwa amezidi, akisema nataka kwenda kwa mamangu, usimkataze, mruhusu ikiwa haitaleta shida mbeleni, hapo mbeleni. Alhasil, Aisha siku moja akawa amekaa, akawa yuenda chooni, akawa ameenda nyuma baa. Akienda nyuma baa yuko na msichana mmoja, yule msichana akateguka, akaanza kulaani baadhi ya fulani. Ambia wewe mbona unalaani wanaume fulani, hao ni masahaba. Ambia wewe watetea nini? Hao watu wanakusingizia kwamba umezini. Ala, watu wanasema nimezini. Aisha hata alishindwa kwenda chooni, akaambia nirudishe. Akalia siku mbili. Mtume sallam akapanda juu ya mimbar, akatoa khutba, akawaambia mimi kuna watu wameniudhi mimi kupitia mke wangu, na wallahi mimi simjui mke wangu ila kwa khairi, wala sidhani mke wangu aweza kunifanyia khiana katika kitanda, na mke wangu mimi namjua kwa khairi peke yake, lakini hao walioniudhi Mwenyezi Mungu atahukumu. Mtume akashuka. Mtume sallam akaenda kwa Aisha. Alipoenda kwa Aisha na Abubakar na Mtume sallam akamwambia Aisha, niambie ukweli, je, umezini?
Umelala na yule kijana, umenifanyia khiana. Aisha sema, I could not believe mtume aweza kuniuliza swali kama hiyo. It's just unbearable, sikuweza kuhimili. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aisha, ikiwa hujazini na hujanifanyia khiana katika kitanda, Mwenyezi Mungu atakudhihirishia uwazi wa mambo na atakutetea. Na ikiwa umezini, niambie, wewe mtubie Mwenyezi Mungu, mrudie Mwenyezi Mungu, muombe msamaha. Aisha sema nilishindwa hata kumjibu, nikashindwa kusema hata Nabillahi Yaqub kama alivyosema, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, yani nyinyi mwanifanyia hivi mpaka kunitia huzuni. Akasema namshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Asema hata nikashindwa kula, nikashindwa kunyamaza, nalia kwa siku mbili. Mtihani mkubwa ilimfikia Aisha radhiallahu anha. Asema ikiwa tumekaa katika kile kikao, mtume akaanza kubadilika mwili wake na vile alivyo, tukajua yopata wahi. Kisha Mtume sallam akainuka akamwambia Aisha, na kubashiria Allah baada ya mwezi mmoja ya mateso na mitihani, asema Allah ameshukisha aya katika Qur'an, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Ikashuka aya zaidi ya 10, Allah anamtetea Aisha. Aisha sema wallahi wallahi sikuwahi kudhania Allah anaweza kushukisha Qur'an kwa ajili yangu. Never, it never crossed my mind. Lisema labda Mtume sallam ataoteshwa katika usingizi, wala sikudhania. Katika mambo ambayo inatia huzuni ni watu kumsingizia Aisha kwamba ni zania, na mpaka leo kuna watu ambao wanaeneza maneno hayo, Mashia alayhi la'natullah, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao. Allah anasema hajazini katika kitabu chake, na wao wanasema kwamba Aisha amezini. Hata katika mambo ambayo ya kumsingizia Aisha amezini, yenye kutia uchungu zaidi ni kwamba Allah anasema hajazini na wao wanazini, kumaanisha wao wanajua zaidi kuliko Allah, waliyadhu billah. Baadhi ya ulama wamekufurisha Mashia kupitia aya hii. Allah yuwasema hajazini na wao wasema la, amezini. Sasa mtu ambaye anamkadhibisha Mwenyezi Mungu ni Mwislamu jamani? Wallahi si Mwislamu. Wabil mu'minin Aisha radhiallahu anha, iliposhuka hiyo wahi Jibril, na Jibril akawa ameenda zake, Mtume sallam akafurahi, Abubakar akafurahi, Aisha akafurahi. Abubakar akamwambia, enuka, simama, umpongeze na umbusu mume wako na umuhag na umhag na umwambie na umshukuru, ameweza kukutetea. Aisha akakataa, ambaye simsalimii, kwani yeye ndo amenitetea? Ni Allah ndo amenitetea. Akakaa chini, kwa sababu hakutarajia kwamba mtume anaweza kuamini mambo kama haya. Mtume hakukubali, lakini pia shaka ikawa imemwingia sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hajui ghaib iliyofichika. Ikhwani fillah, kuna nukta muhimu kuhusiana na ndoa ya Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya pili kumalizia, wengine huleta aibu na kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwoa Aisha akiwa mdogo na miaka 9. Hili swali limeleta tatizo na tutalijibu kwa njia kadhaa. Njia ya kwanza, wakati huo ilikuwa ni ada na mambo ya kawaida msichana kuolewa mdogo. Wasichana walikuwa hawaendi university wala hawaendi high school. Na mimi natoa mfano wa maisha yangu. Nyanyangu mimi aliolewa akiwa na miaka 14. Mamangu aliolewa akiwa na miaka 18. Mke wangu mimi nimemwoa akiwa zaidi ya miaka 20, akiwa yuko university, kabla kumaliza university. Na labda mtoto wangu atakuja kuolewa akishamaliza masters. Na kila tunavyoenda ndo watu wanachelewa kuolewa wasichana. Kwa hivyo nilikuwa ni ada wakati huo wasichana kuolewa wadogo, na katika jamii na katika culture. Na mpaka karibuni ilikuwa si shida msichana kuolewa akiwa mdogo.
Miaka 18 ndo serikali imeweka, na hizi kanuni zimeletwa nao sio kwa Waislamu, lakini kabla hapo kulikuwa hakuna shida hata hapa Kenya. Watoto walikuwa wakiolewa wakiwa na miaka 16, na saa hizi tunasikia wakati wa COVID wasichana wa primary school wakiwa na miaka 13 wametiwa mimba. Kwa hivyo nukta ya kwanza, ilikuwa hakuna shida wakati huo. Hiyo ndo ilikuwa na ada na culture. Na ingekuwa ni shida basi maadui wa Mtume sallam wangesema huyu anaoa msichana mdogo, lakini haikuwa ni aibu. Ingekuwa ni makosa wakati huo, Abu Jahal na Abu Lahab hawangemwacha Mtume sallam. Kwa hivyo wasichana walikuwa wakiolewa na miaka 9, wengine wakiolewa na miaka 18, kama Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliolewa akiwa na miaka 18 na Ali. Kwa hivyo kulikuwa hakuna umri ya kufunga mtu aolewe na miaka fulani. Hilo la kwanza. La pili, ni makosa mtu kujaribu kuleta culture nyingine baina culture ya watu, mpaka ufahamu culture ya watu wa zama hiyo, ada na utamaduni. Mfano, culture ya magharibi, nchi za kimagharibi, mwanamme kuoa zaidi ya mke mmoja ni makosa. Lakini sisi huku Afrika mwanamme kuoa zaidi ya mke mmoja ni uume, ni katika mambo mazuri. Bali katika baadhi ya vikao katika culture ya Kiafrika, mwanamme akiwa na mke mmoja haruhusiwi kutoa maoni, ambaye una mke mmoja nyamaza. Hata kama akileta maoni namna gani, akileta fikra nzuri katika wazee wakikutana, akisema mimi naona fikra yangu hivi na hivi, watu wanaambia shut up, una mke mmoja. Kwa hivyo hili ni katika ada na itakuwa ni makosa kuleta kuja hapo Afrika kukataza watu wawe zaidi ya mke mmoja. Katika ada nchi za kimagharibi ni makosa kuwa zaidi ya mke mmoja mwanamume, lakini ni sawa mwanamume kuoana na mwanamume, mwanamke kuoana na mwanamke ni sawa, lakini huku kwetu Afrika si sawa. Kwa hivyo ni makosa ikiwa culture na utamaduni ya watu wa huku wapelekwe kule na kule ipelekwe huku. Wale wenye kutaka kuona waume na waume wabakie huku, wasituletee huku Afrika. Hilo ni nukta nyingine. Nukta nyingine pia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa Aisha, alipeleka posa akiwa na miaka 6, lakini hakumuingilia kwa sababu alikuwa haizi kubeba mwanamume. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuingilia na kumuoa na kufanya tendo la ndoa baada ya miaka 9. Na ulama wanasema hata kuna mwanamke mmoja wa kizungu Mwamerika asema inajulikana kwamba wasichana ambao wanaokua katika miji ambayo ina joto wanakuwa haraka na kubalighi haraka na kupata damu mapema kuliko wanawake ambao wanaokaa katika miji za baridi. Hata wewe mwenyewe compare, ukienda bara na ukienda coast Mombasa. Wa coast ukileta msichana wa bara ambaye ana miaka 10 na ukileta msichana wa coast ambaye ana miaka 10, utaona huyu atapata damu kabla huyu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ya joto. Sehemu za joto wasichana huwa haraka. Na pia vyakula vya Mombasa zina joto, ukwaju, pilipili, mbirimbi, hizi vitu chachu chachu husaidia, huchangia shahwa kuwa nyingi na msichana kuwa haraka katika kutokwa na damu. Pia saa zingine inarudia katika familia. Kuna baadhi ya familia kijana akifika miaka 10 tayari ashakuwa na masharubu, na kuna wengine kijana amefika miaka 14 bado hata masharubu hajakuwa nayo, hajabalighi. Nini inarudia katika family, saa zingine inarudia katika genes. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwoa Aisha akiwa mdogo si shida. Kwa hivyo waumini wasitiwe shaka na nukta hii. Inshallah katika darsa inayokuja tutaangazia hadithi yenyewe, lakini tumemzungumzia Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin. Hii ni sehemu ya kwanza ya hadithi ya 5, hadithi al-khamis an ummi al-mu'minin ummi Abdullah Aisha radhiallahu anha. Takwamia hapa inshallah, tutaendelea katika darsa inayokuja, tuangazie hadithi ambayo tutakayosoma katika darsa inayokuja. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah Wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.